Mechi ya Simba na Yanga siku zote ni ngumu, haijawahi kuwa nyepesi hata siku moja. Soka la Tanzania linabebwa na Simba na Yanga, japo kuna timu nyingine nyingi, lakini mtaani kumekuwa na maneno mengi sana, kuanzia kwa wasemaji, coaches wa hizo timu zote mbili, kila mmoja anajua timu yake ni bora, lakini katika hali ya kawaida kwenye football haiko hivyo. Kwenye football normally tunaamini kwamba kila mmoja amejiandaa vizuri na atakwenda kucheza vizuri. Sasa Simba wanaonekana kuwa bora this time around kwenye msimu huu, wamefanya vizuri ligi ya ndani, kombe la shirikisho, ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini hiyo haina maana kwamba wanakwenda kucheza na Yanga ambayo ni dhaifu. Dhaifu ni timu Yanga ni timu kubwa, lakini wachezaji pia wazuri. Only that wamekosa exposure ya kimataifa, lakini all in all tunajua matokeo ambayo yanatokea Simba na Yanga huwa yatabiri. Kwa hiyo ukienda na matokeo mfukoni, kuna uwezekano unaweza ukazimia ama ukapoteza uhai kabisa. Tumeshuhudia mara kadhaa watu wanapoteza uhai kwa sababu ya mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo ni swala la kutulia na kungoja. Hivi tunavyozungumza, inawezekana walimu kila mmoja anajua hiyo stress na pressure iliyoko nyuma ya mchezo ule. Kwa hiyo na wote ni wageni, huyu ni Mtunisia, huyu ni Mfaransa. Kwa hiyo wanajua nini cha kufanya kwenye mechi kubwa kama hii. Kwa hiyo kinacho determine ni game plan ambayo inakwenda kuamliwa na wachezaji watakuwa wamezingatia maelekezo ya walimu.